Ala wahdati sharia, umoja wa sheria za Kiislamu. Fala takhtalifa al-ahkam baina jilin wa jilin, zisije zikatofautiana hukumu baina ya kizazi na kizazi. Walhifadh, na kuhifadhi, ala kudsiyati sharia, utakatifu wa sheria ya Kiislamu. Fala yuqala fiha, basi isije ikasemwa ndani yake, au fala yuqalu fiha shay'un bil hawa, chochote kwa matamanio, wal aghradi, na malengo binafsi, wal maaribi, na utashi, kama aliposema Nabii Musa, walia fiha maaribu ukhra, utashi. Hoja yao ndio hiyo kwamba ikiwa tutawaachia watu wahukumu kwa maslahi, kila kitu kitakuwa na maslahi na mwisho sheria itachezewa. Kwani hawa watu wanaotunga sheria za kidunia si wanazitunga kwa misingi ya maslahi tu? Kwa hivyo ikiwa sigara zina maslahi kwa pato la taifa, watasema tumieni sigara. Zikiwa hazina maslahi, watazizuia. Kuna nchi duniani kama Jamaica, bunge lake limepitisha kuwa bangi inaruhusiwa. Yaani Jamaica kuvuta bangi ni kama kuvuta sigara, hakuna tatizo lolote. Kuna nchi zimepitisha sheria kutafuna mirungi ni jambo la kawaida. Kuna nchi zinasema hapana, hairuhusiwi kutafuna mirungi. Kuna nchi sasa ndani ya bara la Afrika zisharuhusu kunywa pombe aina ya gongo. Mtengeneza gongo anakwenda kuchukua leseni tu, basi anapewa kibali chake, anakuwa kama muuza mitumba. Kwa sababu wao wanaangalia nchi itapata kesi gani. Kuna nchi zimetoa leseni za umalaya, kwamba mwanamke awe na leseni mwaka mzima ya kufanya kazi ya umalaya, awe anapimwa tu kila baada ya muda, yuko salama, anagongewa muhuri. Mara ya mwisho kupimwa ukimwi mwezi kadhaa na alikuwa salama, boom. Kwa hivyo ukimchukua unaambia nionyeshe cheti chako, anakuonyesha miezi mitatu iliyopita amelipimwa, hamna kitu. Unasemaje twenzetu? Unasema chal chal mbele sana, ngoma imekwisha. Ikiwemo India. India imepitisha sheria ya bunge kwamba malaya wapewe leseni. Sasa unafikiria kutoa leseni kwa mabaradhuli? So maslahi ya nchi kwamba madhali leseni ipo na kila mwaka anailipia, kwa hiyo serikali kwenye umalaya ule inafaidika. Sisi hatuwezi kwenda katika maslahi kwa kiwango hicho. Katika upande wa dini tutasema hapana, dini haiwezi kwenda kwenye maslahi kwa kiwango hicho. Kwa hivyo wanazuoni wengine wanabana, wengine wanaruhusu, lakini tutaona kwa kiwango gani maslahi yanaruhusiwa na kwa kiwango gani yanabana. Hatuwezi kwenda mpaka tukaingia kwenye haramu.